Karibu sana mtazamaji wa Bona TV na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Bona Sports ambayo inakujia kila siku za Jumamosi. Tunakutana hapa kuyazungumza yale ya kimichezo ambayo tunakuletea kila uchao, na leo ni Jumamosi ya tatu ya mwezi wa makopakopa. Tunakutana hapa kuangazia kimichezo. Timu nzima ya Bona Sports tayari iko ndani, Abu Ramadhani pamoja na Saidi Mwishe wako tayari kuungana na wewe kukuletea uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine mingi kabisa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa tutakuja kuangazia yale ambayo tumeweza kuandalia, tukianzia na highlights za wiki nzima ambazo zimeweza kutikisa. Naam, hakika wewe ni wa thamani sana ambao unaendelea kuwa nasi, na sasa tunaziangazia zile ambazo zimeweza kutikisa kwa juma zima, kwa maana ya highlight za wiki hii. Tukianza na Ligi Kuu Tanzania Bara, leo hii itakuwa inaendelea kwa michezo minne kupigwa, ambapo Mwadui watakuwa dhidi ya Namungo na huku Azamu wakiwakaribisha Coastal Union wagosi wa kaya kutoka jijini Tanga, lakini pia Lipuli watakuwa wenyeji wa mabingwa watetezi Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club, lakini pia Young Africans watakuwa uwanja wa Taifa kuwakaribisha Tanzania Prisons. Mlinda mlango nambari 1 nchini Tanzania Aishi Manula wiki hii alitrendi sana baada ya kumjibu shabiki ambaye alitoa maoni yake ya kumtaka aendelee kujituma katika milingoti mitatu, lakini majibu ya Manula yaliweza kuibua taharuki kubwa sana miongoni mwa jamii nzima ya wanasoka. Na tukitoka nje ya Tanzania tutue pale nchini Nigeria, ambapo shirikisho la soka nchini Nigeria NFF lilimtangaza nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria Joseph Yobo kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Nigeria. Lakini pia kwingineko barani Ulaya tulishuhudia nusu fainali ya kwanza ya Coppa d'Italia ambapo AC Milan walikuwa nyumbani kualika Juventus na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Cristiano Ronaldo dakika ya 90 akinusuru Juventus kulala kwenye mchezo huo. Tunasubiri nusu fainali ya pili ili tuweze kupata mshindi ambaye ataenda kucheza fainali ya Coppa d'Italia. Na huo ndio mwisho wa highlights za wiki nzima. Naam, hakika hizo ndo zilikuwa highlights za wiki nzima, na sasa tunahamia kwenye mjadala wa wiki ambao tunakuletea hapa na unauliza kiwango duni cha makocha wazawa ndio sababu ya ongezeko la makocha wa kigeni nchini. Kiwango duni cha makocha wazawa ndio sababu ya ongezeko la makocha wa kigeni hapa nchini. Abu Ramadhani pamoja na Saidi Mwishe tunakutana hapa leo na hii ndo tunakuja kuizungumza. Makocha wetu wazawa, uwezo wao ndo sababu ya ongezeko la makocha wa kigeni nchini. Tukianza na Saidi.
Kwa mimi naona ni sahihi kwa sababu kwa viwango vya makocha zetu, yani kuna haja kweli ya makocha wageni kuongezeka, wana viwango vidogo sana. Labda kikubwa mimi nachokiona hapa, tungegusa zaidi ni kwa nini tufanyaje, au sio, kuondokana na hii tatizo kwa hapa kwetu. Kwa nini tufanyaje ili makocha wetu asiwe na viwango duni kama hivi? Kikubwa ambacho mimi nakiona, kuna mjadala nilikuwa nikiusikia wa Waziri Harrison Mwakyembe ambao umeibuliwa hivi karibuni kwenye media kadhaa kadhaa, kwamba Mwakyembe alikuwa anaongea, lakini kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakiona kwamba kama Mwakyembe na serikali wangeanza kubezi sana kwanza kwenye serikali wao kama wao. Kwa mfano Mwakyembe alikuwa anaongea kwamba anakwenda kuwasilisha bajeti bungeni. Unaona, kwa hiyo kama kuna bajeti finyu tu kwenye Wizara ya Michezo, kiukweli kabisa hata katika product ya makocha pia kutakuwa hakuna training, maana yake kutakuwa hakuna vitu vingi na hatutopata makocha wazuri. Na hata hizo training zenyewe unaona zinafanyika kwa pesa nyingi, kwa hiyo ni ngumu watu kwenda kufanya training, kwenda kusoma. Kwa mfano nitoe mfano kwa nchi kama ya Ujerumani mwaka 1998 walipofanya vibaya, serikali ikawekeza sana kwenye kozi za ukocha. Kwa hiyo bajeti ya michezo ikaongezwa na kozi nyingi zikafanyika za wakufunzi kwa makocha. Kwa hiyo Ujerumani wakawa na makocha wengi na imekuja kupei mwaka 2010.
Sana sana.
Leo hii unavyoongelea katika nchi ambayo inaongoza kwa kozi za makocha na makocha bora ni Ujerumani.
Ni German, ni German.
Kwa hiyo serikali ilichukua hatua ikaweka kozi nyingi ambayo bei sawa na bure kusoma kozi katika nchi ya Ujerumani kwa Wajerumani wenyewe. Leo hii unaona una makocha wengi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa serikali inafanya vizuri makocha kwa mfano ligi ya Ujerumani, tunaongelea hapa ligi yetu, at least kuna makocha wageni karibia wangapi?
Hata timu yao ya taifa inafanya vizuri.
7.
Kwa haraka haraka wako 7, ukiongeza timu ya taifa 8, lakini
Unaona? Ya, kwa hiyo
Nakuwa 8.
kuna wengine wako huku chini ambao hatuwajui vizuri, takwimu zao hazielezeki.
kama ni 7 ina maana zaidi ni 60%, amini 40% ya makocha hapa ni wageni. Lakini kwa ligi ya Ujerumani Bundesliga asilimia zaidi ya 90 makocha ni wazawa wa Ujerumani wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni mikakati ya serikali. Kwa mfano, nikutolee mfano tu kwa Afrika hapa. Kwa mfano kwa nchi kama Nigeria, Mwakyembe amesema anakwenda kuwasilisha bajeti. Bajeti ya Tanzania kwa Wizara ya Michezo kwa mfano mwaka jana 2019 ilikuwa ni shilingi bilioni 30 na milioni 800. Ni kiduchu sana. Kwa mfano kwa nchi iliyoendelea kama Nigeria ambayo wameendelea pia kimakocha, wana makocha wengi, hata kuna kocha alichukua timu na timu ya taifa ya Nigeria ni zao hilo.
Ni mzawa.
Nani kama
Walikuwa na kuna somebody walichukua AFCON, alikuwa ni mwalimu ambaye alicheza timu ya taifa.
walichukua AFCON South Africa. Ni Nigeria tutamkumbuka. Bajeti ya Nigeria katika Wizara ya Michezo, japokuwa na watu wengi, ni naira bilioni 167, ambao ukiconvert kwa pesa yetu ni bilioni 800, zaidi ya bilioni 800. Sisi bilioni 30.
Ya kibongo.
Wizara ya Michezo hii. Sijui unaona, sisi bilioni 30, Nigeria ni bilioni 800.
Yaani ni mbingu na ardhi.
Kwa mfano tukija hata kwa, ndio maana wameendelea pia katika ukocha na wamempa kocha timu ya taifa Nigeria na akachukua AFCON, imepay. Kwa hiyo ukija pia kwa mfano Kenya, majirani zetu tu hapa, bajeti yao katika Wizara ya Michezo ni bilioni 5.4 ya Kenya, ambayo ukiconvert kwa T shillings ni bilioni zaidi ya 130. Sisi bilioni 30 mwaka uliopita, namaanisha hizi bajeti za miaka mwaka uliopita, bado mwaka huu ambao zitapanda pia. Kwa hiyo ukiangalia Kenya tu hapa bilioni 130 Wizara ya Michezo, sisi tulikuwa na bilioni 30. Kwa hiyo wametuzidi zaidi ya bilioni 100. Unaona? Kwa hiyo kunapokuwa na bajeti Mwakyembe ambaye anasema anakwenda kuiwasilisha ya kutosha, ina maana hizi kozi zitakuwa nyingi. Pengine mimi naona ni kozi kwa sababu mimi nimefanya kozi. Kozi zetu hapa kwanza zina gharama, alafu pia hazina kiwango kwa sababu zinaandaliwa tu na vyama vya soka, hakuna pesa ya kutosha, kwa hiyo training ya hakuna, hata wakufunzi kutoka nje kuwaita, serikali inatakiwa igharamie kuwaita waje wafanye kozi mbalimbali. Kwa mfano kama Abu hapa Amenadisia waliandaa kozi kwa kocha kutoka nje. Kwa hiyo nafikiri ni wenyewe tu kwa jitihada zao.
Ile ni jitihada za kwetu wenyewe.
Kwa hiyo mimi naamini kama kutakuwa na wekezo la serikali, bajeti itakuwa ya kutosha kwa serikali, kozi zitakuwa nyingi na hapo tutapata makocha bora. Bila hivyo
Sana sana.
Saidi, umezungumzia namba nyingi sana hapo za fedha. Lakini mimi niseme kwamba wanaamini mchezo wa soka ni mchezo ambao unahitaji talanta zaidi. Makocha wetu timisi tumeona wakicheza, na maana wengi huwa ni wachezaji wa zamani, wana vipaji. Wanatumiaje vipaji vyao na elimu hiyo hiyo ambayo tunasema haina ubora wanayoipata kufikisha kila ambacho wanatakiwa kukifikisha kwenye timu zao. Tukiangalia ligi kuu Abu, kuna makocha 7. Timu 4 za juu ni makocha wa nje wa kigeni. Lakini ukiangalia timu 4 za chini ambazo zinashuka daraja moja kwa moja, timu 3 zinaongozwa na wazawa, mmoja tu ndo mgeni. Hii ina tafsiri gani?
Na hata huyu mmoja Ramadhani Swanzulimo ameikuta Singida iko kwenye hali mbaya, yeye ndo anaipambania. Ina maana hata ukiangalia huyu mmoja aliyoko huku, sio kwamba ni aliipeleka timu huko ndo anatakiwa kuinusuru kutoka huko kuja huko. Tukirudi kwenye hili la wazawa, wanatumia vipi na nafasi ya waliocheza kutusaidia. Mimi siamini sana kwamba ulicheza kwenye kiwango kikubwa unaweza ukawa mwalimu mzuri sana. Tunaona watu kama wakina Diego Simeone hawakuwa kwenye piki kubwa sana, lakini wamekuja kuwa kwenye nanili walimu wazuri. Unamwangalia mtu kama Jose Mourinho ni mtu ambaye hakucheza kwenye level kubwa. Mtu kama Antonio Conte alikuwa kwenye level kubwa. Mtu kama Arsene Wenger, mafanikio yanayoimbwa na mashabiki wa Arsenal sasa hivi yanaimbwa chini ya Arsene Wenger, lakini hakuwa mchezaji mkubwa. Sir Alex Ferguson, unaona ni mtu ambaye mpaka kesho mzimu ambao unawatafuna Manchester ni Sir Alex Ferguson, lakini hakuwa kwenye level kubwa. Mimi naamini kwenye taaluma zaidi. Tukirudi kama alivyosema Saidi, taaluma yetu tunaiboreshaje? Ujerumani kama hivyo alivyosema, waligundua wamekwama wapi, ndio akaamua. Sisi nadhani tunahitaji mdahalo wa kitaifa, tugundue kwanza tunakwama wapi. Moja ni uthubutu, pili elimu yetu haikizi vigezo, tatu walimu wetu wenyewe ambao wanakwenda kusoma hizi elimu wanakwenda hazee kwamba mimi sina kazi, Ya kufanya. So kama sina kazi ya kufanya, nabidi niende huku kwa sababu nilicheza mpira, naweza kwenda huku. So hilo linakuwa ni tatizo. Kama linakuwa lina tatizo, tunabidi tuangalie kama taifa tumekwama wapi. Nilimsikiliza kama alivyosema Saidi, nilimsikiliza Mwakyembe kwenye baadhi ya media akisema kwamba tunahitaji kuwa na wachezaji watano wazawa wa kigeni ili kupunguza population ya nanili. Mimi siamini kwenye kupunguza hawa watu, naamini kwenye kuanza kuzalisha sisi vitu vilivyo bora, tuzalishe walimu bora, tuzalishe wachezaji bora. Mimi naamini tutakuwa tuna timu bora ya taifa, tutakuwa tuna kila kitu ambacho ni bora.
Abu, mnazungumzia kozi zinazotolewa hazina ubora, lakini nafahamu wewe na taasisi yako mmeendesha kozi hivi karibuni ya makocha kwa magolikipa. Mbona watu mnaleta makocha wa kigeni, wakufunzi wa kigeni, bado mnasema kozi zinazotolewa sio bora?
Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi niko chini ya taasisi moja inaitwa Mando's Sports Academy. Mando's Sports Academy ni center ambayo inajihusisha na ukuzaji wa vipaji. Tulimleta mwalimu mmoja kutoka Ujerumani anaitwa Mr. Frank. Vigezo tulivyotumia sisi, kwanza wale watu ni tuna partner nao. Sehemu ambayo anatoka tuna partner nao. Pili, mwalimu ana leseni ya UEFA. Unajua ukiwa na leseni ya UEFA ni leseni kubwa kwa mpira wa dunia kwa sasa. Unaona, na ni leseni A. So tuliangalia hivi vigezo ndio huyu mwalimu, alafu kwa sababu ni tunamjua na tulishafanya naye kazi na ndio mkufunzi ambaye anatufunza huko tukienda nje. So ndio tukaamua kumchukua kumleta. Tulipata at least tulipata mwitikio wa watu, japo haukuwa kwa 100% ambayo tulikuwa tunaitarajia, kwa sababu tunahitaji makocha wengi kwa ajili ya kuja kuzalisha, na tulikuwa tunadili na hawa walimu tuliwaleta, walikuja mpaka walimu wa ligi kuu, lakini lengo letu ni ilikuwa tupate walimu wengi hawa mitaani ili tuanzie huku, kwa sababu changamoto iko huku. Kuwapata wakina Manula ambao wameshakamilika sio tatizo, tunahitaji kupata huku, na ndio maana tukawa tumemleta mtu kama Mr. Frank kwa ajili ya basic, unaona. Lakini tukirudi kwenye swali lako la kwamba kozi zinazotolewa, kuna watu wengine wanawachukua walimu kwa sababu ni mwalimu tu, na ama kwa sababu ni mtu ambaye ana leseni A ya UEFA, tunaamini anaweza kuja kutufundisha, lakini hana taaluma ya ualimu. Ukiangalia Mr. Frank ambaye sisi tulimleta ni ana leseni A ya ualimu, alishakuwa kocha timu za taifa za vijana za Ujerumani. Pili, ni mwalimu by professional, ni mwalimu wa makocha.
Mr. Frank. Sasa kwa mfano Abu hapa ameongelea huyo Mr. Frank ambaye ametoka Germany, ambaye tunataka kuongelea ubora wa makocha wa Germany, unaona? Mr. Frank ana leseni A. Kwa mfano hata kocha wetu
Ndayiragije.
Ndayiragije amesoma Germany. Kwa hata ukiangalia aina ya kozi, makocha wetu wengi ambao wamesoma kozi zetu hizi, unakuta kozi mtu anasoma wiki 3, wiki 2, mwezi, anaingia leseni inayofuata. Kutoka intermediate anaingia lesson C. Amesoma kidogo anaingia lesson B. Unaona? Kwa hiyo kozi zetu hazina vigezo.
Sasa Saidi, nikuibie siri hapo hapo unaposema kozi zetu za siku mbili tatu.
Kwa mfano kocha wa timu ya taifa,
Wajerumani ili wakupe kuanzia leseni C unatakiwa usome wanaanza na intermediate kabla hujafika C, unatakiwa usome masaa yasiyopungua 40. Utakalkulate mwenyewe masaa 40 kwa masaa mawili mawili ya siku, utajua ni siku ngapi.
Sasa nikukatishe kwa sababu nilisikia interview ya kocha wetu Etienne, alikuwa na timu ya taifa, anasema kwamba kwa wenzetu Europe kusoma lesson B, kutoka lesson B kwenda lesson A, kusoma lesson B tu ni miaka 2, kusoma lesson A miaka 3.
Na hapa kwetu
Kwa hiyo kuna miaka 5. Kwa hapa kwetu lesson B unaweza kuambia ni miezi miwili, sidhani kama mwaka unamaliza vyote ya.
Mwaka huu mmoja unapiga basic, unapiga intermediate. Ukikuta zimeandaliwa kozi nyingine, unaweza ndani ya miaka miwili mitatu uona lesson A.
Yeah. Sasa mtu amesoma miaka 5, aliulizwa jumla umesoma miaka mingapi, akasema amesoma miaka 7 mpaka anakuwa kocha, amesoma miaka 7.
Mpaka anakuwa computer coaching miaka 7.
Na unaona kabisa makocha wengi kwa zama za sasa hivi, unajua 80% au zaidi ya 80% makocha ni hao wachezaji wa zamani, ndio mara nyingi wanakuwa na interest ya kuwa makocha.
Uliza.
Sasa ukiangalia kwa wachezaji wetu wa zamani wengi, unakuta mtu darasa la 7, mwingine akumaliza, alikimbia form 1, form 2 ameacha. Kwa hiyo akija kuanza hizi kozi mara nyingi zinaendeshwa inakuwa mtu ambaye ana tamaduni ya kusoma, kwa sababu ni elimu, unajua hii kama elimu nyingine.
Sasa hilo ni tatizo la nchi.
Kwa hiyo wanashindwa. Kuja tatizo lingine pia lugha.
Hilo ni tatizo la nchi.
Unaona, makocha wanakuja wa kigeni mpaka mkalimani inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kukaa mtihani wenyewe wa Kiingereza, hiyo pia ni
Saidi.
Saidi, nikwambie kitu kimoja.
tatizo. Kwa hiyo mimi ningeshauri kabla ya yote kwamba basi wachezaji wetu hata vijana ambao wanachipukia wasiache shule.
Yes.
Mwana wewe soma, kuna level ukifika fulani kama wenzetu tunaona mtu mpaka yuko university lakini ni mchezaji, at least ufike level fulani. Kwa hiyo unapokwenda kwenye zile kozi inakuwa kwako ni rahisi kwa sababu tamaduni ya kusoma ulikuwa nayo.
Sawa sawa.
Lakini unakimbia shule unakwenda kule kufanya kozi, huwezi kuelewa sababu kuna mitihani na ukocha pia ni kusoma, kama professional nyingine. Kila kitu kinabadilika. Pep Guardiola unakuta upara unamtoka, kila siku anasoma. Japokuwa ni mmoja kati ya makocha bora duniani kwa sasa hivi, lakini kila siku anasoma. Kuna Jurgen Klopp kila siku anasoma vitu vipya.
Saidi, nikwambie kwamba hili ni soka la kibongo na huo ndo utamu wa soka la kibongo, kwa sababu ndo utakutana na vitu vya design hiyo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kuendelea na mada yetu na kuangazia mengine ambayo yanafuata kunako kimataifa, lakini pia sindano ya moto iko moto kweli kweli siku hii ya leo. Kaa nasi. Naam, hakika wewe ni wa thamani sana ambao unaendelea kutufuatilia, na hii ni BONASPORTS ambayo inakuletea uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na mengine mengi kote ulimwenguni. Na tuko hapa tunaangazia kiwango duni cha makocha wetu, ndiyo sababu ya ongezeko la makocha wa kigeni nchini, na tunaendelea kutazama sasa ni nini ambacho, turudi kwenye ligi sasa. Mimi naomba tuitazame ligi. Makocha wanne wa kigeni, wawili kutoka Ubelgiji na wawili pamoja na Luke, lakini pia tunamtazama Swanzilimo pamoja na Hitimana wanatoka Burundi, wote wameshikilia zile namba 4 za ligi kuu mpaka sasa hivi.
Na Jioni kama ulivyosema, tuna makocha wengi kutoka nje, makocha 7 katika timu 20. Ni makocha wengi sana ukijumlisha na hao ni tumewazungumza kwa hao level ya ligi kuu. Hatujashuka huko chini.
Mimi nataka tuangalie hapo hapo ligi kuu.
Ukitaka kuangalia ligi kuu, ukitaka kuangalia ubora, unaangalia wana makocha bora, wana wachezaji bora. Mwalimu anapokuja unaangalia CV zake kwanza. Yaani kabla hujaangalia chochote, unaangalia CV zake. Kuna uwezekano Charles Boniface Mkwasa labda na Luke wakawa wako meza moja, lakini experience, exposure, Mkwasa katoka nje kwenda wapi? Lakini end of the day ukija kumwangalia Luke mpaka anafika Yanga ni karibia nchi ya 8. Kwa hiyo hata uthubutu wa makocha wetu limekuwa tatizo. Kwa hiyo tuna makocha hawa walioko kwenye ligi kuu wamekuja wamepata nafasi. Unamwangalia wa kwanza ni Steven, wa pili Alistika Sioaba ambaye alikuja akafundisha Azam wakamuondoa, baadaye amerudi tena. Unakuja kujiuliza kwa nini hizi nafasi wasingekuwepo wazao. Unajiuliza kwa nini hapa eneo hili tusingewapa nafasi wazao. Wazawa tunawapa nafasi kwenye makocha wasaidizi kama Matola na Cheche, ana Yanga wana Mkwasa.
Sawa sawa.
Mkwasa, yani ukitaka kujua hata kujiamini kwa makocha wetu ni kudogo. Kwa level alionayo Mkwasa.
Afai kuwa kwa mfano
Alikuwa hakubali yani kocha mwingine anatoka nje hakubali kuwa msaidizi.
hapo umenigusia Mkwasa. Kwa mfano Yanga alikuwa na Mkwasa na hakufanya vibaya sana katika hizo mechi kadhaa, lakini huwezi kuamini kwamba bado akatafuta kocha mwingine, kwa hiyo hawaaminiki.
Yeah. Hey.
Lakini mimi kwa namna moja au nyingine naweza kuwaunga mkono, umeona jinsi ambavyo unaona, kwa sababu ukiangalia hata kwa research kwa mtu mgeni akija, timu 4 za juu ambazo zinashika nafasi zinaongozwa na wageni, kwa hiyo ni 100%, unaona, kwa timu 4 za juu.
Na wageni. Afu ukija chini wanaongoza ni wazawa.
Katika timu 4 za chini moja tu ndo mgeni, tatu zote ni.
Na mimi bado namtetea Swanzulimo kwa sababu Swanzulimo ameikuta Singida kwenye hali mbaya.
Kwa hiyo unaona kwamba
Ina maana yeye ndo anatakiwa ainusuru.
unaona
Na ukiangalia tukirudi kwenye performance ya Singida, unaiona Singida ilipokuwa nyuma ni tofauti na ilivyo sasa.
yeah.
Swanzulimo ameongeza kitu.
Tena mimi naamini kabisa hata hizi timu zingine ambazo Polisi, JKT ambazo hazina makocha wageni kwa sababu tu hazina uwezo wa kifedha. Kama zingekuwa na uwezo, ligi yetu yote ingekuwa na makocha wa kigeni, mimi nakwambia.
Ingekuwa na makocha wa kigeni
Kwa sababu unajua kuna tofauti kati ya msimamizi wa mazoezi na kocha.
kweli kabisa.
Vitu viwili tofauti. Lazima tufahamu. Unajua tuliokuwa nao sisi wengi ni wasimamizi wa mazoezi.
Kwa subiri kwanza, Saidi, subiri.
Unakuta kimbia pale.
Kwa makocha wetu ni wasimamizi wa mazoezi.
Serious kabisa. Yaani ukiona Pepe anavyofundisha kaka, yani mimi nakwambia kuna tofauti kubwa sana.
Saidi no. Abu na Saidi.
Tuna Suleiman Matola, Amri Saidi,
Yeah.
Wasimamizi wa mazoezi hapa.
tuna Adolf Richard.
Yeah.
Adolf Richard Master
Yes, tuna nani huyu kocha wa
wa labda Amri Saidi.
Amri Saidi pamoja na hao makocha. Ni makocha ambao wamekuwa na kiwango bora sana wanapokutana na timu kubwa hizi ambazo zina quality ya wachezaji wakubwa, kwa maana ya Simba, Yanga na Azam. Huwa wanabahatisha au huwa wana mipango thabiti ya kukabiliana na hizi timu, na kama wana mipango thabiti, mbona hawapati matokeo dhidi ya timu ambazo wanalingana kiwango?
Nikisema wanabahatisha nitakuwa siwaheshimu, na siko hapa kwa sababu ya kutomheshimu mtu. Naheshimu taaluma, naheshimu kwa sababu mimi mwenyewe pia niko kwenye process hizo za kusoma ngazi mbalimbali za ukocha. Kwa hiyo naheshimu taaluma kwa sababu ukocha ni taaluma kama taaluma nyingine. Changamoto iliyopo ama kitu kilichopo, unajua unapokwenda kucheza na Simba na Yanga unahitaji kitu kikubwa, unahitaji motivation tu kwa wachezaji wako. Sisi ni timu, Simba na Yanga ni timu kubwa, na maisha yako Simba na Yanga huku uliko unahitaji kupita. Kwa hiyo fanya 100%, ukihisi 100 haitoshi tuongeze na 50. Performance yako nzuri kwenye mechi ya Simba na kati ya hizi timu tatu Simba, Yanga, Azam ndio itakupa maisha. Ndio kinachotokea. Unamuona Idinado. Idinado ana perform kwenye mechi ya Simba, ana perform kwenye mechi ya Azam. Azam anamchukua Abdul nani kuna mtoto mmoja ni Mzanzibari anaitwa Abdul nani, jina lake limenitoka kidogo. Azam walimsajili kwa mechi moja, mechi ya Azam na Mlandizi na Malindi, sorry. Kama nitakuwa niko sawa. Yaani unaangalia, kwa hiyo makocha hawa hawana ile kitu kikubwa ambacho wanaweza kusema mbinu nyingi sijui nini, zaidi ya kuongezea vitu vidogo tu kiwanjani.
Mimi kwa kuongezea tu kidogo hapo, mimi na kocha wangu huwa anafanya mazoezi ya Oysterbay kule. Amesha kucheza Premier League. Huwezi kuamini kaka jinsi ambavyo tunafanya training. Unaona kabisa ni msimamizi wa mazoezi. Yaani mnakimbia mwanzo mwisho, kukimbia ni kwingi zaidi, kufanya yaani tofauti na makocha wenzetu. Hakuna hata sehemu ambayo anakaa anaandika labda kama hapa mtacheza hivi, technique, tactics zile na nini. Yaani muda wote ni kukimbia. Kwa hiyo mnakuwa mko labda fiti kwa namna moja au nyingine.
But
Kwa hiyo Saidi na Bubu.
Lakini kimbinu
nikume sikio kidogo, nikume
No,
ndo makocha wetu.
sikio kidogo, nikume kidogo sikio.
ngoja nikwambie.
Yeah.
Nikume kidogo sikio.
Yeah.
Kipindi tunaendesha hii kozi, mimi nilikuwa part ya hii kozi, nilikuwa mwanafunzi. Ukiacha kuiandaa tu kama tumeiandaa kama taasisi, nilikuwa mwanafunzi. Mwalimu yule mwalimu Frank alikuwa anakuambia tunatakiwa tujue tunawafundisha watu wa design gani. Mtoto huwezi ukamkimbiza. Mwalimu wetu hapa anamfundisha mtoto, anamkimbiza. Ikifika under 17 ana mazoezi yake, akifika under 20 ana mazoezi yake, na akisha komaa sasa under 23, huyu ni mchezaji ambaye ni complete, anahitaji kucheza, ana mazoezi yake. Sisi under 20 anapewa yale, 17 hayo hayo, under 14 hayo hayo, under 10 hayo hayo. So Saidi anapokuja kusema tuna wasimamizi wa mazoezi, kwa mbali namuunga mkono.
Bana, huo ndo utamu wa Bona Sport na tunamalizia hivyo mjadala wetu, lakini ni mjadala ambao unahitaji muda mrefu sana wa kuzungumza, lakini pia maoni yako yanahitajika. Usiache kucomment kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia YouTube yetu channel. Dondosha kile ambacho wewe unakitazamia. Je, makocha wetu viwango vyao ni duni ambayo inapelekea kuwepo ongezeko kubwa la makocha wa kigeni? Hiyo nadhani itakuwa imekaa sawa sana. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa takuja kupaa kunako lubaa za kimataifa. Naam, na tunaendelea kutazama yale ya kimichezo ambayo yameendelea kujiri kunako wiki nzima, na sasa tunapaa kunako lubaa za kimataifa, na hapa tunaanzia pale nchini Italia na tunaangazia Juventus. Juventus imekuwa imedominate kwa misimu takribani 7 ligi ya Italia, lakini msimu huu tunaona inasuasua. Nini tatizo? Nini sababu ya kiwango cha Juventus kufifia msimu huu?
Ya, cha kwanza mimi kwanza, sababu ya kwanza ningeanza kumtupia lawama mwalimu Maurizio Sarri, sababu ni mwalimu ambaye kwa mimi naona kama ni kiburi kwa namna moja au nyingine, hataki kubadilika. Kama unakumbuka alipokuwa Chelsea alikuja Na mfumo wake wa 4-3-3 na hakutaka kubadilika, na N'Golo Kante akamhamisha upande, akawa achezi tena vizuri, akamharibu kabisa N'Golo Kante.
Salbolo.
Jorginho anaamini ndo ana uwezo wa kucheza nafasi ile. Kwa hiyo ni mtu ambaye habadiliki. Unajua Pepe amekuja Man City amebadilika mara nyingi tu, unaona anafanya yeye anambadilisha huyu, hata kwa mabeki unaona huyu hafai anambadilisha. Tatizo la Sarri ni kiburi, habadiliki. Kwa hiyo ile mambo yake alikuwa nao Chelsea, yeah, hata na Juve ni hivyo hivyo.
Na hiyo ndio sifa kubwa ya walimu wa Italy.
Juve baadhi ya wachezaji wengi ni wazee, unakuta ligi ya Italy. Kwa hiyo mfumo wake ule wa 4-3-3 bado anauamini, bado anataka watu wafanye kazi wa press, inakuwa ni tofauti na alivyokuwa Allegri kabla. Kwa mfano katika nafasi hii ambayo Chelsea alikuwa analazimisha acheze Jorginho, huku analazimisha acheze nani? Adrien Rabiot. Adrien Rabiot ana ubora, ana speed, amepungua uwezo, wakati yuko mtu kama Blaise Matuidi ambaye anaweza kuchukua option kucheza pale. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo, na amestiki na mfumo wake huo wa 4-3-3. Kwa hiyo ukiangalia kwamba hapo unakuta Juve hawachezi vizuri kutokana na mfumo ambao analazimisha Sarri na wachezaji waliokuwa nao ni tofauti. Lakini kingine ambacho nakuja pia ni namtupia pia lawama pia mkurugenzi wao wa michezo, na mheshimu sana Pavel Nedved, amecheza kwa ubora, ni legend pale Juve na amepewa, yeye ndio kiongozi wa mkurugenzi wa michezo, anasajili wachezaji. Kuna signing ambazo amezifanya si best kwa mimi. Kwa mfano mtu kama Aaron Ramsey amesajiliwa, mimi sidhani kama mtu ana quality ya kuchezea Juventus. Amekwenda pale kama attacking midfielder, hana ubora kwa mimi, ameshindwa kuwa vizuri, na kuna tetesi anaondoka baada ya msimu huu. Pavel Nedved pia amemsajili Martin de Ligt kutoka Ajax Amsterdam.
Martin Delight.
Ya pia uwezo wake sio mzuri, tofauti na Bonucci akicheza na Barzagli bado hajaanza, yani ameruhusu katika mabeki ambao wameongoza kuwa na makosa mengi, takwimu za zidanganyi, yumo katika top 5 mabeki ambao wameongoza kuwa na makosa mengi.
No, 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 Saidi, Saidi, Saidi.
Martin de Ligt hajakaa sawa kwa sababu bado bwana mdogo, sio mbaya, anaweza akavumiliwa. Lakini kingine kuna usajili pia wa Adrien Rabiot, naye sio mzuri kama ambao nimetoka kuongea sasa hivi. Lakini pia Danilo hakuwahi kuwa bora tangu anatoka Real Madrid.
Saidi, labda mimi
Unaona Madrid walimtoka sababu sio bora, amekuja Manchester City, mainjury yuko pale. Kwa hiyo unakuta kwa matatizo kama hayo Juve haifanyi vizuri. Labda tatizo lingine kwa kumalizia, kutokana na muda, pia Juve wanamtegemea sana Cristiano Ronaldo ambaye amekuwa ni mzee, hana ubora. Kwa hiyo ma free kick wanampa yeye nini, japokuwa amefunga mechi yake ya 8, lakini lazima kuwe na option ya 11 mfululizo.
ya 11.
Kuwe na option, unamtegemea Ronaldo ambaye sasa hivi umri umekwenda. Nafikiri walifanya makosa kumuuza Mario Mandzukic kwa sababu inapokuwa Ronaldo amebanwa, kwa mfano kama mechi ya jana hajakuwa ametupia mara ya mwisho, walibana sana Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo wanamuingiza Mandzukic kama plan B. Kwa hiyo kutokana na urefu wake zinapigwa cross, Juve walikuwa wanapata matokeo, lakini wamemuuza. Kwa hiyo unakuta sasa hivi wana
Saidi, tupigie hapo msumari kwa maana ya kuwa tuseme sasa anguko la Juve ni uongozi pamoja na Sarri ndio inapelekea kitu hiyo.
usajili na kumtegemea sana Cristiano Ronaldo kuliko kawaida.
Abu, tuangalie Jadon Sancho kwenda Manchester United Uingereza.
Jadon Sancho kutoka Dortmund kwenda United. Kwanza dili haijawa official. Tukirudi Manchester wanamhitaji sana na Jadon Sancho kuliko Jadon Sancho kuhitaji Manchester. Jadon Sancho mwenyewe ukisikiliza interview zake, ukimsikiliza interest yake, anaonekana kabisa ana interest na Liverpool. Changamoto inayokuja akifika Liverpool ataweza kucheza. Naona hiyo ndio changamoto, lakini kama Manchester wanaweza kupambana wakampata Jadon Sancho, mimi nadhani ni usajili mzuri sana. Ukiangalia namba zake hazikudanganyi kwamba amefunga sana, ameassist, na ukija kuangalia ukimfananisha mtu na kama Rashford na Anthony Martial, nadhani Jadon Sancho ana uwezo wa kucheza mbele ya hawa wawili.
Jadon Sancho ana uwezo wa kucheza mbele ya hao wawili. Sawa, na tukimalizia kuna kwa habari za kimataifa ambazo zimetikisa bwana, tumtazame CR7 miaka 35 msimu huu anatimiza mechi 35 mabao 35 anafunga wiki hii anatimiza.
That's very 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 nice.
Ndio hii tunasema kifundo, yani kifundo cha mua ndio utamu wa mua wenyewe.
Yani hii tunasema ni hat-trick tamu, yani isohitaji hata nini. Katika kitu ambacho mimi najivunia, nikikaa na kizazi changu nitamsimulia CR7, nitamsimulia Lionel Messi. Yani hiki ndio kitu ambacho mimi najivunia.
Nani ni best kwako kati yao?
Na
Lionel Messi na
for me kila mtu kwa mimi kila mtu ana kitu chake ambacho bora mimi ninakihitaji.
yeah. Wewe unafikiri nani ni best? Ukiambia chagua namba 1.
Ndio maana nasema kwangu mimi Kila mtu ana kitu chake ambacho mimi nakihitaji.
Yeah.
Nikiwa na Messi kwa matumizi yangu nitamtumia kwa matumizi yake, nikiwa na Cristiano Ronaldo kwa matumizi yake nitamtumia kwa matumizi yake. Kitu ambacho mimi nitajivunia.
Chagua mmoja, chagua mmoja. Yaani chagua mmoja nani? Mimi ni Lionel Messi. Yaani hata uniamshe usingizini. Na mheshimu Ronaldo, lakini mimi ni Messi, ni best. Mchezaji bora kuwahi kutokea kwa muda wote mimi.
Kwa sababu mmesema nichague mmoja.
Yeah.
Kwangu mimi kwa matumizi ya kwangu mimi binafsi naamini Lionel Messi ni bora kuliko Ronaldo.
Yeah. Tuko pamoja.
Basi mimi nasema kwamba tunakumbuka kuwa Pele ndo mchezaji bora wa karne ya 20.
Nadhani hilo ndo sahihi uliokuwa unalitaka.
Nani mchezaji bora wa karne ya 21 kati ya Lionel Messi au Cristiano Ronaldo? Dondosha komenti yako twende sawa. Na huu ndo utamu wa Bona Sports. Na hapa tunaenda kutazama sindano ya moto tukiwa kabisa mwishoni kumalizia kipindi chetu kwa siku hii ya leo, sindano ya moto. Abu.
Bana Waziri Kiembe. Waziri Mwakyembe anataka wachezaji wafike 7.
Sio watano.
Anataka wachezaji wawe watano. Hajajiandaa mikakati. Alafu anachojificha kwamba mimi nawashauri tu, siwalazimishi.
Kwa hiyo waziri anajificha.
Hicho ni kivuli.
Lakini ni vizuri ameruhusu mjadala.
Anajificha wapi?
Eh?
Yaani yeye angekuwa na mamlaka ya kuingilia, angekuwa kashaamrisha.
Nimekumbuka.
Hana mamlaka.
Anatetea hoja yake. Tunakumbuka kwenye kubwa kuliko Yanga msimu uliopita ndo aliibua hoja ikauliwa. Kwa hiyo anahitaji trend, tuseme hivyo.
Yaani kinachofanyika ni kwa sababu serikali haingilii mpira, lakini ungekuwa uwezo wake kwa hiyo anachokonoa kwa sababu anaamini alilichokonoa la marefa likafanyiwa kazi, lakini akilichokonoa linaweza kufanyiwa kazi.
Analegeza zile nati za TFF. Wanasemaje? Basi tusubiri tuone.
Kwa tujiandae kuwa na wachezaji wachache, sio?
Bwana, hayo ni ya waziri mwenye dhamana ya michezo Harrison Mwakyembe ambaye ameweza kuzua mjadala huo. Nadhani na sisi tutautafutia muda tuzungumze na wewe mtazamaji wa BONATV. Na sisi tunafika tamati ya Bona Sport siku hii ya leo Februari 15, Jumamosi tulivu kabisa. Ulikuwa nami Master Plan John Malwa, lakini pia niko na timu nzima ya Bona Sports, Abu Ramadhani pamoja na Saidi Mwishe. Unatutazama vizuri kupitia kwa madirector bora kabisa ambao wako nyuma ya kamera. Saluti kwenu, na sisi tunasema usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea za kiburudani na michezo. Tukutane wasaa mwingine.